Naam, waambaje jioni ya leo mpenzi mtazamaji, karibu tujuzane yaliyojiri kwenye Dira ya Hope TV Alhamisi ino, siku ambayo pia tunayo makala maalum ya mizani kwa ajili yako mwishoni mwa taarifa hizi. Mi ni Dickens Luvanda mpenzi mtazamaji, naye Boniface Mureithi tutafsiria taarifa hizi katika lugha ya ishara. Naam, taarifa ya kwanza jioni ya leo ni kwamba Wizara ya Afya humu nchini imetoa taarifa kuhusu ripoti ya tahadhari ya kuwepo kwa ongezeko la hivi majuzi la maambukizi ya homa ya mafua na kuendelea kufuatilia visa vya COVID-19, hali ambayo imeongezeka kati ya Februari na Machi mwaka huu. Daktari Patrick Amoth ambaye ni mkurugenzi msimamizi mkuu wa afya amewataka Wakenya kuwa makini na kufuata ushauri wa wizara ili kuzuia maambukizi hayo. Kwenye taarifa, Wizara ya Afya imesema licha ya ripoti za maambukizi ya mfumo wa upumuaji hakuja kuwa na ongezeko kubwa la kesi za COVID-19. Wizara ya Afya imesisitiza umuhimu wa kuchukua tahadhari, ikiwa ni pamoja na kuepuka kuwasiliana kwa karibu na wagonjwa wa homa ya mafua, kufanya mazoezi ya kupumua na usafi wa mikono, kuvaa barakoa katika maeneo ya umma na kuzingatia chanjo ya mafua. Rais William Ruto amezindua rasmi mashindano ya kihistoria ya mbio za magari ya mwaka huu WRC. Sherehe ya ufunguzi rasmi imefanyika Nairobi na kuwaleta pamoja washikadau mbalimbali jumba la KCC, wakiwemo madereva wa humu nchini na wenzao wa kimataifa, kabla ya wao kuelekea Naivasha tayari kwa mchuano huo weekend hii ya Pasaka. Miongoni mwa madereva wa humu nchini wanaoangaziwa ni bingwa mara tano wa mbio za Safari Rally Carl Flash Tundo, bingwa wa mbio za bara la Afrika za ARC Karani Patel, Hamza Anwar, Akif Virani pamoja na Soma Vora. Madereva hao aidha walionyesha ubabe wao dhidi ya wenzao wa kigeni kwenye onyesho maalum katika eneo la Kasarani hii leo kabla ya kuelekea Naivasha, kaunti ya Nakuru.
We are delighted to have and to continue the partnership we have with the FIA and the WRC. We are absolutely happy, glad to have Kenya as one of only 13 rounds of the World Rally Championship Series, and indeed the only one on the African continent. We want to assure our partners, the FIA and the WRC, that we cherish this partnership and will continue to work together to improve this amazing product, the special iconic Safari Rally.
The Safari Rally global impact cannot be overstated. Through the years, it has remained in the lead as the WRC broadcasts in over 150 countries around the world. Last year, it attracted an encouraging viewership of 80 million. And this year, we expect to do it even better and reach 100 million viewers around the world. Along with the universal excitement with which this rally is charged, we must recognize the other beneficial economic effects that accrues as a consequence of events of this magnitude.
Na mpenzi mtazamaji, ujambazi na wizi wa mifugo umekuwa tatizo eneo la bonde la Ufa, hasa kaunti ya Turkana. Na basi kaunti hiyo ikirekodi hasara ya mifugo 6,800 walioibwa katika muda wa miezi 6 iliyopita. Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amezuru Lodwar, kaunti ya Turkana, alikozitaka kamati husika za ustawi wa maeneo bunge CDF kuunga mkono kukamilishwa kwa miundombinu ya ofisi za maafisa wa usalama ili kuruhusu utendakazi wa haraka wa vitengo vya utawala vilivyotangazwa kwenye gazeti la serikali ili kuimarisha usalama kaunti hiyo, kama anavyotuarifu Brian Mugambi.
Last year we did give money to train, equip and deploy additional NPRs for Turkana.
Kaunti ya Turkana, jimbo ambalo lililojaa wafugaji na kwa muda mrefu sasa wizi wa mifugo na ujambazi ikiwa changamoto kubwa kwa wakazi.
We are of the view that we need to increase the number of NPRs for Turkana County, and therefore I have asked the security team to work with other stakeholders and ensure that we add the number of NPRs within Turkana County by 468.
Mazungumzo kuhusu ukamilishaji wa miundombinu ya ofisi za maafisa yalifanyika baina ya waziri wa usalama na wabunge wa eneo, yakinuia kuharakisha utendaji wa vitengo vya utawala vilivyokwisha tangazwa kwenye gazeti la serikali, yote yakiwa lengo la kuimarisha usalama na kuleta huduma muhimu za serikali karibu na wananchi.
We are also going to increase the number of administrative units so that we can have government security enforcement infrastructure closer to the people. I have asked the county security team again to supervise a public participation exercise and generate proper minutes, working together with the political leaders so that we can have more units for this area.
Serikali imedhamiria kuongeza vifaa vya vita vya kisasa ili kusaidia uendeshaji wa shughuli kaunti hiyo na pia kupunguza madhara kwa maafisa. Kitengo cha usalama na ujasusi ya kaunti pia kimeagizwa kuanza mchakato wa kurejesha mifugo iliyoibiwa huku serikali ikijitahidi kukomesha kabisa ujambazi.
I commissioned a number of armored personnel carriers and mine-resistant ambush protected vehicles, and some of them are destined for this area, and within the weekend we will get additional armored vehicles to enforce the law here and to fight banditry so that our teams of officers are not exposed, because in the past we have lost officers because of traveling in vehicles that are not protected.
Rais William Ruto na Rais wa Uganda Yoweri Museveni wanatazamiwa kuzuru eneo hilo miezi 2 kutoka sasa kwa nia ya kuwa na azimio la jumla kuhusu masuala ya kuvuka mpaka. Takriban Wakenya 42 walioripotiwa kufungwa nchini Uganda pia wanatazamiwa kuachiliwa. Hifadhi ya kitaifa ya Turkana Kusini iliyotambuliwa kama maficho ya majambazi pia inatazamiwa kusafishwa kwa vile imetajwa kuwa eneo lenye misukosuko na serikali. Nikiripotia Dira ya Hope, jina langu Brian Mugambi.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amesifia michezo kama moja ya mbinu zinazosaidia mapambano dhidi ya pombe haramu humu nchini. Akizungumza alipokutana na wanariadha kutoka shirika la Adidas Kenya katika makazi yake Karen, Nairobi, Gachagua alisema ushiriki wa vijana katika shughuli za michezo umepunguza visa vya ulevi humu nchini. Mengi zaidi naye Alice Diana.
Naibu Rais Rigathi Gachagua, ambaye amekuwa akiongoza vita dhidi ya pombe haramu, anasema serikali imeandikisha mafanikio makubwa katika vita dhidi ya bidhaa hiyo. Miongoni mwa mbinu ambazo serikali inatumia ili kutokomeza uovu huo ni kuhamasisha vijana kushiriki katika shughuli zenye manufaa kama vile michezo. Kwa kufanya hivyo, Naibu Rais ameelezea dhamira ya serikali katika kuimarisha vituo vya michezo nchini.
Sports is very important and I want to thank you and encourage you to continue. Hii maneno ya mchezo ndio imetutolea pombe kwa watu na madawa ya kulevya na mambo ya depression, the way you have said. You know I'm leading the fight against alcoholism and drug abuse in the country. And I am not going back because we are almost losing an entire generation. But fighting alone is not enough. We need to back it up with sports facilities. Ndio kama sasa hapo Kapsabet hiyo stadium tunaishughulikia. Pale Eldoret 64 stadium tunashughulikia. Pale Kamarini tunashughulikia. And also we are going to work with the Governor Sang, zile viwanja dogo dogo pia.
Alipongeza jamii ya wanamichezo kwa jukumu wanalofanya katika kukuza utaifa na umoja miongoni mwa Wakenya na kusema michezo imesaidia kupambana na ukabila.
You know, hii maneno ya athletics ndio inamalizaga ukabila Kenya. Many times many people talk about Kikuyus, Kalenjins, Jaluo, nini, wanakiongea tu, lakini siku ya Olympics saa ile mtu wetu anashinda, hakuna mtu anaongea Mkale nani nani, nasema Mkenya. Yeah? People are so proud of our country. So pia inatusaidia kumaliza mambo ya ukabila.
Wanariadha hao wametaka serikali ya kitaifa kuingilia kati katika kushughulikia masuala ya uchaguzi katika shirika la riadha nchini.
I agree the issue of elections in Athletics Kenya is a thorny issue and we are going to sort it out. Yeah? But I do agree with Doris that hatutaki kudestabilize mambo ya preparation ya Olympics. I'll discuss with CS Ababu tungoje kidogo so that we are done away with the Olympics. Once tumemaliza, tukirudi kuanzia August tuanzane na hiyo maneno, si ndio?
Alice Diana, Dira ya Hope TV.
Na mtazamaji, siasa za urithi katika chama cha upinzani ODM zinaendelea kusikika hasa baada ya kinara wake Raila Odinga kuonyesha ari ya kuongoza tume ya Umoja wa Afrika AUC kama mwenyekiti akiwa Addis Ababa, hivyo basi kuachilia uongozi wa chama hicho, huku manaibu vinara wa chama hicho ambao ni magavana wa zamani Hassan Joho wa Mombasa na Wycliffe Oparanya wa Kakamega wakitangaza wazi kuwa wapo huru kuongoza chama hicho. Mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni mbunge mteule John Mbadi amewataka wawili hao kuweka breki ari zao hizo. Kulingana na Mbadi, kuna haja ya wawili hao kuashiria uongozi bora wa chama kwa kuwa watulivu kabla ya uchaguzi kufanywa ili kuchagua viongozi wake. Mbadi hata hivyo alisema kwamba huenda Raila Odinga akawania urais mwaka wa 2027.
A few weeks ago, our party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, indicated that he will be pursuing interests beyond the country, but he would keep tabs on the party and continue offering guidance when needed. He went ahead to express faith and confidence that in his absence, his two deputies, alongside other officials, would be equal to the task of steering the party. I am not calling for people not to fight for succession. I don't know which succession it is. What I'm aware of is that the party leader may be absent for some time, if at all he gets the chairmanship of African Union Commission, during which time, when he's absent, the two deputy party leaders would be in charge. Any time he's absent, including now when he's out of the country. And that is why I've called upon the two deputy party leaders to take charge in his absence. When he comes back, he will provide a guidance. And he still provides that guidance even when he's not physically present. But what I'm saying is there could be too much talk around succession in the party, which would be destructive or destructive to the party in terms of executing its mandate, which we all know, the mandate of ODM as the leading opposition party in this country.
Na mtazamaji, baada ya kuapishwa ili kuanza kazi rasmi juma hili, msajili mkuu mpya wa idara ya mahakama Winfrida Boyani Mokaya tayari ameanza kazi. Katika hafla yake ya kwanza rasmi tangu kutoa wadhifa huo, Mokaya aliwahutubia majaji na manaibu wasajili katika kongamano la kila mwaka la viongozi wa mahakama kuu mjini Kisumu, ambapo aliwahakikishia kwamba atashauriana na kufanya kazi nao wote. Wakati wa uapisho wake, Mokaya aliahidi kuunga mkono uongozi wa idara ya mahakama na wafanyakazi wake ili kuwawezesha kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Mokaya amehudumu kama msajili wa Tume ya Huduma za Mahakama JSC na hakimu kwa zaidi ya muongo mmoja. Amechukua nafasi hiyo kutoka kwa Ann Amadi ambaye alistaafu mwezi Januari mwaka huu 2024 baada ya kukamilisha kwa muda wake wa kuhudumu wa mihula miwili. Na tusonge mbele ambapo muungano wa Pan African Climate Justice Alliance unaoshughulikia masuala ya mabadiliko ya hali ya anga na hewa kwa pamoja umekosoa hatua ya kupeleka makao makuu ya mtandao wa Santiago Network on Loss and Damage huko Geneva, Uswizi. Viongozi wa PACJA wakiongozwa naye Mithika Mwenda ambaye ni mkurugenzi mkuu pamoja na Philip Kilonzo wanadai hatua hiyo ya kuinyima Nairobi fursa ya kuwa makao makuu ya mtandao huo ni ishara tosha kuwa wahusika hawana nia bora ya kusaidia mataifa yanayokuwa katika kuzima makali ya mabadiliko ya hali ya hewa. Mtandao wa Santiago ulioanzishwa Desemba 2019 katika mkutano wa COP 25 una jukumu muhimu katika kushughulikia athari za mabadiliko ya hali ya hewa katika nchi zinazostawi.
The board, in its analysis, turned a blind eye on what the network is meant to deliver, Further concentrating institutions of climate governance, particularly on loss and damage in the North. This decision by the board demonstrates the sustained conspiracy by developed countries to keep climate response measures remote to African and other developing nations who ought to be at the center of the capacity strengthening support of the Santiago Network on Loss and Damage. We are aggrieved by the hosting rights for a platform which embodies a struggle of communities at the front line of climate crisis and whose location should symbolize the very palpable rationale of tackling loss and damage as once again be unjustly snatched from undeserving developing country through clandestine, nefarious process of manipulation, carrot dangling, and intimidation. Now, in pursuit of justice, greater transparency and accountability to developing nations, condemn the decision and declare the advisory decision a nullity and call for one, overwhelming condemnation in the strongest possible manner the apparent subversion of laid down procedure by the advisory board, and call upon appointing authorities, especially those from Africa and other developing countries, to investigate the possibility of collusion, carrot dangling, and manipulation by industrialized countries.
Na mtazamaji, niruhusu basi kidogo nipunge unyunyu baada ya taarifa hiyo. Tukirejea nitakujuza mengi zaidi, usiende mbali. Kama vile mashua baharini, Mizani imekwisha wasili. Mara hii kila Alhamisi. Msodakta kabisa, mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji wa Mizani.
Tungependa Wakenya waende kwenye nchi ambazo tuko na mikataba nao.
Kulikuwa na Raila Odinga, kukawa na Wajackoyah pia. Mbona hungeunga mkono? Tuwapima uzani wa masuala ibuka na chipukayo toka kila pembe ya Kenya na ukanda huu wa Afrika. Yawe mambo au vijimambo, jiungie na kutaarifu na kuarifu zako fikra. Kila Alhamisi saa 1 machweo kwenye runinga ya Hope TV. Ni tamu. Tukutane Mizani.
Thank you for choosing Hope TV, the channel that brings you hope, entertainment, and inspiration. We value you and would like to serve you better. Talk to us by scanning this QR code on your screen or go to our social media page at Hope TV Kenya and click on the survey link by the name Hope TV Survey. It will just take a few minutes but means the world to us. We value your feedback. Hope TV, look and live.
Panda tukupandishe on your entertainment this new year on GoTV bila kulipia extra. Kama uko on GoTV Lite, lipia GoTV Value. Utapata kufurahia GoTV Plus. Tayari on GoTV Value, then lipia GoTV Plus uenjoy GoTV Max. Kama wewe ni wa GoTV Plus, lipia GoTV Max ujinice na shows noma kabisa on GoTV Super. Furahia the best sports, international shows na ma local shows una like free. Download GoTV Stream. GoTV, love it.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee kujuzana. Sekta ya utalii humu nchini imepigwa jeki baada ya kampuni ya usafiri wa angani ya Skyward Express kuanzisha safari za ndege za moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA hadi ule wa kimataifa wa Moi jijini Mombasa. Shirika hilo litaendesha safari mbili za ndege kila siku kutoka JKIA terminal ya pili hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi Mombasa, ambao hivi majuzi ulitambuliwa na ACI World kama uwanja bora wa ndege wa 2023 kwa ukubwa wa ukanda katika kitengo cha abiria chini ya milioni 2 kwa mwaka kwa Afrika. Kuanzishwa kwa safari hizi za ndege hakuborishi tu muunganisho kati ya Nairobi na Mombasa, ila pia huwapa wasafiri chaguo zaidi za tajriba za usafiri zilizofumwa. Kulingana na waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen na mwenyekiti wa Skyward Express Kapteni Mohamed Abdi, hatua hiyo itakuza safari za biashara na burudani, hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi na utalii pwani. Ndege hiyo pia husafiri Eldoret, Lodwar, Kakamega na Lamu.
On behalf of Skyward Express team, I would like to welcome you all today as we mark the beginning of our new route from Jomo Kenyatta International Airport to Moi International Airport. The successful launch of this route is only thanks to the support of our esteemed stakeholders, that is all of you, including the government, regulators, travel agents, customers, the press, and our dedicated team of Skyward members. I express my gratitude for your partnership. Your support has been critical in making today a reality.
Tunajua kwamba Skyward ni kampuni ambayo inaendelea kukua na imekuwa polepole kutoka chini, mfano ya ile msemo wetu wa kisiasa ya kusema kutoka chini kwenda juu. Na ningependa kupongeza Captain Mohamed kwa sababu hii ni kampuni ya kwanza tangu tuingie serikali ambayo imefungua njia ya kuelekea Migori na pia kwenda pale Kakamega, na umesikia kwamba ako tayari pia kwenda Tana River. Ni kampuni ambayo tunajivunia kwa sababu ni kampuni ya kiasili na ya kwamba ina nia ya kufungua nchi yetu ya Kenya kwa usafiri ya kupitia ndege ili kuwezesha watu wengi sana wapate nafasi ya kusafiri kwa ndege na kufika na kufanya biashara na kusaidia kupanua biashara pia ya utalii ambayo imesemwa hapa na mwenyekiti wenu kwa sehemu hii.
Na mtazamaji, gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka amekiri changamoto zipo katika masuala ya ukusanyaji ushuru katika kaunti yake, jambo ambalo limechangia katika kudorora kwa utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Wakati akipokea ripoti ya mashirika ya kijamii iliyoangazia suala la ukusanyaji ushuru, Lusaka amehoji kuwa suluhu ni kufanya ukusanyaji ushuru kuwa wa kidijitali ili kuziba mianya ya kufuja pesa. Mwenyekiti wa mashirika hayo Ezekiel Odeo alisema wamependekeza kwenye ripoti yao mambo mbalimbali ya kusaidia serikali ya kaunti ya Bungoma kukusanya shilingi bilioni 2 kama ushuru ili kufanikisha maendeleo kwa ajili ya raia.
And like I've gone to counties, I went to Nairobi County, I've been to Murang'a. Actually, the governor can monitor everything on his phone.
It's true.
That is where we want to go. That even when I'm in Mapera, when I'm in London, I can be able to tell that there are vehicles that have parked in Bungoma.
It's true.
And there are 10 vehicles and revenue is being generated. Something that we are all determined on source revenue is what is going to save us. Because this shareable revenue, you have seen the challenges. As we speak now, yesterday is when the allocation, the disbursement for January came in. We are at the tail end of March. So if we had not made arrangements with the banks, we would not have even paid salaries. This place would not be governable. People will be all running all over. We will not be doing anything. So we really need to enhance our revenue. And when you look at Bungoma County, it's one of the richest counties in the republic. We want this, but when the share of revenue comes, we are getting 999, 944 million from Nairobi. Salary is how much? 483. We remain with?
And the cash is at 51.
And the Cash is 51 million.
cash is 51 million.
So the money is reducing. It looks big on paper. But now when you sit down to calculate, we remain with only about 250. You want roads once. We have pending bills. Health is there. They are saying we want to buy drugs. Before you do, people are saying they want lights, fertilizer. We want seeds. Now whom do you give?
Mtazamaji, kidogo tuangazie taarifa ambayo kidogo ya kuhuzunisha kutoka Eldoret, ambapo familia kadhaa katika mtaa wa Langas viungani mwa mji wa Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu zinakadiria hasara kufuatia kisa cha moto ulioteketeza nyumba zao. Moto huo unaodaiwa kusababishwa na hitilafu ya umeme uliharibu nyumba 8 za mbao na kuacha zaidi ya watu 30 bila makazi. Baadhi ya familia zilizoathiriwa zilizozungumza na vyombo vya habari walisema moto huo ulianza wakiwa kazini, hivyo hawakuweza kuokoa chochote kutoka kwa nyumba hizo. Wazima moto wa Uasin Gishu walifanikiwa kuudhibiti moto huo na kuuzuia kuenea katika nyumba zingine za mbao zilizoko karibu.
Kiini cha moto imesemekana ni stima. Ni stima imesababisha hiyo moto.
Lakini tumeweza kuidhibiti juu tumeona moto imekuwa kubwa, tumeweza kukata hiyo mambo yote ya stima, ndio moto ikakuwa kidogo, lakini hata tukijaribu yote imekuwa imeenda to an extent that haiwezi zimika.
If you look at the rubbles, you can see people are looking if they can secure even a document that is still remaining. Everything, original documents are into ruins. Nobody can secure a job here because there is nothing you can save. Fire has eaten everything. And I want to thank the county government for coming to rescue. Though they came, this time they really tried to come, but moto na upepo ilikuwa uncontrollable. We could only save some few houses hapa yenye tulimwaga maji, but it was beyond our help, but wakadhibiti moto. Now what is left, I had to cut hata hiyo laini tumekata ya stima, it was going that far.
Mtoto yangu amebaki bila vitabu, anasoma Wareng, amebaki bila nguo, hana uniform, juu anakuwa na uniform tatu, sasa yote imeungua, amebaki na yenye ako naye. Niko na wajukuu nilikuwa nao, hawana hata nguo, sasa yenye wako tu nayo uniform peke yake.
Mimi nilikuwa job, nikaitiwa nyumba inaungua. Sasa tunaomba serikali na watu wenye wanaweza tusaidia watusaidie. Hakuna chenye imebaki, hatuna mahali pa kulala. Mtoto ako tu hivyo na uniform kwa mwili.
Tungeomba kila mmoja wa yote, wahisani wote watushike mkono, ni kwa sababu tumeathirika kwa kila kitu. Vile mnavyoona, sio furaha kwetu jambo hili kutendeka, lakini baadhi ya yale yanaweza tokea kwako ama kwa mwingine. Kwa hivyo naomba sana wahisani wa kila aina waweze kutushika mkono ili tuweze kurudisha hali yetu ya kawaida.
Na viwanjani, mpenzi mtazamaji, ni kwamba timu ya taifa ya kabumbu Harambee Stars imerejea humu nchini baada ya kunyakua ubingwa kwenye mchuano wa mataifa manne nchini Malawi. Nahodha wa Harambee Stars Michael Olunga anahitaji mabao 6 tu ili kuwa mfungaji bora zaidi Kenya baada ya kufunga mabao 3 na kuisaidia Stars kuifunga Zimbabwe mabao 3-1 na kushinda kombe la mataifa manne nchini Malawi. Zimbabwe waliwabandua Zambia kwenye kombe hilo la nne ama kombe hilo la Four Nations Tournament. Na mtazamaji, sasa ni wazi kuwa hafla ya mbio za magari almaarufu WRC Safari Rally mwaka huu 2024 zimeanza rasmi. Madereva wanaoshiriki mchuano huo walionyesha ubabe wao dhidi ya wenzao wa kigeni kwenye onyesho maalum la kwanza eneo la Kasarani hii leo kabla ya kuelekea Naivasha, kaunti ya Nakuru kwa mechi halisi. Awamu ya pili ya mashindano hayo ya mbio za magari ni Ijumaa katika eneo la Loldia, Geothermal na Kedong kwa mizunguko miwili Ijumaa ya kesho. Siku ya Jumamosi, Machi 30, mashabiki wa mbio za magari watapata burudani kuanzia eneo la Soysambu, Elementaita na Sleeping Warrior kwa mizunguko miwili. Aidha, siku ya Jumapili kipute kitakuwa umbali wa kilomita 36 eneo la Malewa Oserengoni kabla ya shughuli yote kukamilishwa rasmi huko Hell's Gate kwa mizunguko miwili. Mashindano haya 71 ya mbio za magari ya mwaka huu 2024 yanafanyika sambamba na sherehe za kuadhimisha sikukuu ya Pasaka wikendi hii.
This iconic showpiece has quickly risen to its full potential as a present and future global elite sporting event. In particular, the return of the Safari Rally to Kenya in 2019, after nearly 2 decades, reminds us of a special Easter message of the possibility of radical revival for our fortunes, the spectacular return of Kenya to the global motorsport stage, and the gift of the opportunity to showcase to the world the unique scenic beauty and touristic diversity of Kenya.
Na mpenzi mtazamaji, ndio mwisho wa Dira Hope TV hii leo, ila ndio mwanzo tu wa makala yetu hii leo ya
Ibada yangu nakupa wewe Bwana.
To get Wewe ni Mungu by Evelyn Wanjiru as your Skiza tune, SMS the word Skiza 8830028 and send to 811. Hope Skiza, spreading the hope.
Sijaona kama wewe umepigana vita zangu, nakupa ibada ya moyo wangu usiku wa leo.
Sodata kabisa mpenzi mtazamaji wa Mizani kwenye Dira Hope TV. Hii leo basi ikiwa ni siku nyingine ambayo tunakuandalia makala ya Mizani ndani ya Dira Hope TV. Leo mpenzi mtazamaji, nikiwa naye ama basi nimekuletea mgeni kutoka tume ya maswala ya kushughulikia mishahara ya watumishi wa umma ukipenda SRC. Leo tunazungumzia tu ni vipi serikali ama SRC inajizatiti kuhakikisha kwamba mishahara ya watumishi wa umma inawafikia mishahara ngapi, na wewe mpenzi mtazamaji kama mlipaji ushuru, ni vipi pesa zako kama mlipaji ushuru zinatumika katika masuala haya ya mishahara. Katika studio zetu hii leo ni naye Kamishna Nelly Ashubwe ambaye yuko huru kujitambulisha mwenyewe. Karibu sana Bi Nelly.
Asante sana Bwana Dickens Luvanda.
Naam.
Ni furaha yangu kuwa mgeni wenu kwa siku ya leo. Kwa majina naitwa Commissioner Nelly Peris Ashubwe. Mimi ni mmoja wa wale commissioners wa tume ya kutathmini mishahara na marupurupu. Usisahau marupurupu.
Marupurupu.
Si mishahara peke yake. Yeah.
Na Nelly amejiunga na SRC wakati upi sasa? Kwa muda gani sasa?
Nimejiunga na SRC kuanzia mwaka wa 2018. Na sheria inasema ya kwamba unahudumu kwa miaka 6. Kwa hivyo tuko karibu kumaliza. Tunamaliza mwaka huu.
Naam.
Mwaka huu miaka 6 tunakamilisha. Na tumefanya kazi.
Mtazamaji angependa kutambua hasa ni nini maana ya SRC ama tume ya SRC, na ni tume ambayo iko kikatiba na inahusiana vipi na serikali hasa?
Tume ya SRC iko katika constitution ya Kenya, ile sheria kubwa ya hii nchi. Kipengo cha article 230. Ukienda article 230 utapata SRC imewekwa hapo na imepewa majukumu fulani ya kufanya. But jukumu kubwa sana ni kutathmini mishahara ya wafanyikazi wa umma, public servants, mishahara na marupurupu. Marupurupu kwa Kiingereza ni allowances.
Kumekuwa na wenye viti wa SRC labda wangapi kwa sasa?
Yule ambao tuko naye wakati huu ni wa pili. Wa kwanza alianza mwaka wa 2013 akamaliza 2010, alianza 2012 akamaliza 2018 kianza. Ndio sisi tukachukulia hapo, ndio tukaiendeleza.
Na umezungumzia kuhusu kutathmini mishahara na marupurupu ya watumishi wa umma. Kwa nini SRC labda haiguzii masuala ya private sector ama sekta binafsi?
Kisheria, majukumu yetu yanaambatana na wafanyikazi wa serikali. Private sector hatuingililii hata kidogo. Lakini ile kazi ambayo tunafanya kuna vile inaingiliana na vile private sector pia itaset mishahara za wafanyikazi wao. Watakuwa wanasema kama serikali kuu inalipa hivi na sisi tulipe hivi. Na utakuta anyway, wewe uko kwa private sector, sisi tuko kwa public sector. Wewe mwenyewe unajua ni wapi maneno yako vizuri kidogo.
Yeah, utajua labda utajiunga wapi mwenyewe ukipenda.
Mahali unataka kwenda.
Mara kwa mara wakati tunaona wenye viti wa SRC wakati wao ama wakati wa kuhudumu kwao, wanazungumza kuhusu malimbikizi ya mishahara, watumishi wa umma labda wanatumia mishahara kiasi fulani, wakati mwingine labda wamepunguziwa mishahara. Ni nini hasa ambacho SRC hutumia kutathmini mishahara hii na marupurupu?
Kwanza nataka niseme hivi, tume ya SRC ama tuseme mwajiri yoyote hana mamlaka ya kupunguza mshahara wa mfanyikazi.
Kama una nia ya kupunguza mshahara ya mfanyikazi yoyote, lazima ukae naye chini. Kuna vile sheria imesema unaweza fanya hivyo. SRC haipunguzi mishahara ya wafanyikazi. SRC inaangalia viwango vya mishahara za wafanyikazi. Na kufanya hiyo ni vitu vingi tunafanya. Kitu cha kwanza lazima tufanye kile kitu kinaitwa tukague hiyo kazi. For example, ama kwa mfano wewe ni mwanahabari. Tuchukue hiyo kazi yako tuangalie, tuandike vile vitu ambavyo mfanyikazi wa kama wewe unafanya. Tukishafanya, kuna system tunatumia tufanye kitu kinaitwa job evaluation. Lazima tukague hiyo kazi. Tukishafanya job evaluation, kuna score fulani, kuna marks fulani utapata. Kutokana na hiyo marks na kuangalia na ile research tutakuwa tumefanya na kulingana na zile kazi kama yako iko kwa serikali, mshahara za hiyo kazi iko wapi, ni wakati gani tunaamua, kwa sababu tuseme huu ni mwaka wa 2024, si ndio? Mshahara wa mfanyikazi wa serikali tuseme mwaka wa 2012, wengine mishahara zimebadilika mpaka wakati huu, wengine mishahara hazijabadilika kwa sababu fulani fulani. So lazima kuna vitu tunaangalia, hatuamki tu na kuamua mshahara wako utakuwa hivi, hapana. Kuna research tutafanya, kuna comparisons tutafanya, hata research kwa private sector tutafanya, tuangalie kwa saa hizi vitu vya CPI. CPI sijui kwa Kiswahili mnahitaji CPI kwa namna gani? Maisha yamekuwa rahisi, maisha yamekuwa magumu, serikali ina pesa. Unaona, kabla hujaongeza mshahara lazima ujiulize swali, nikiongeza huu mshahara serikali ina pesa ya kulipia hiyo extra? Kama serikali haina pesa tutabaki vile vile.
Lakini unapata serikali mara kwa mara inaajiri kupitia Tume ya Utumishi wa Umma PSC. Sijui kama kabla kuajiri inazungumza na SRC kujua labda kuna pesa ama hakuna pesa.
Ni muhimu sana idara yoyote ya serikali ikitaka kuajiri mfanyikazi mpya lazima izungumze na serikali. Kuna budget. Hata yule mwajiri mwenyewe ambaye anataka kuandika mfanyikazi mpya ama wafanyikazi mpya, anataka kuongeza kiwango cha wafanyikazi wake, lazima izungumze na SRC. Tunataka kuandika wafanyikazi, kuna budget, kuna pesa. SRC itaongea na National Treasury, sababu hao ndio wanajua ile kiwango ya pesa serikali iko nayo. So ikishaongea na National Treasury, National Treasury itasema hiyo idara budget yake hairuhusu ama inaruhusu. Kama inaruhusu, inaruhusu kiwango gani? Hairuhusu, alafu uende ukae chini uamue mshahara wa mfanyikazi mpya na ulete pesa nyingi kuliko budget. Lazima ufanye hiyo kulingana na budget ambayo imepeanwa.
Hilo jambo la uajiri, mara kwa mara unapata wabunge wanapiga kelele sana kuhusu mapendekezo ya SRC, labda inataka kupunguza marupurupu yao. Ni watu ambao ni watunga sheria wanafahamu kwamba SRC inafuata sheria, lakini mara nyingi wanapiga kelele. Wafikiri kwa nini?
Kwa hii miaka nimekuwa SRC, siwezi kusema ya kwamba wanabunge wanapiga kelele. Unajua, wakati tunatengeneza mishahara za wafanyikazi wa serikali, kuna kitu kinaitwa kwa Kiingereza public participation. Wakati huo wa public participation ndio wakati utasikia wabunge wetu wakitoa maoni yao. Mara nyingi tumeichukulia kuwa kelele, wanalalamika. Si malalamishi, huwa wanakuwa wanapeana maono yao kulingana na ile proposal wametuletea na ile tumewaambia kulingana na hiyo proposal. Ni vile nimesema hapo nyuma, lazima tukuwe na budget kwa kila jambo kulingana na maneno ya mshahara. Lazima serikali ikuwe na pesa ya kulipa hizo mishahara, na si tu kulipa leo, iweze kulipa leo, kesho, mwaka ujao. So kuna kile kinaitwa kwa Kiingereza ikuwe affordable na tuweze kusustain. Unaweza ku afford leo, na je, kwenda mbele uta afford? Ndio kwa sababu sheria ikatungwa kuweka SRC, kwa sababu hapo nyuma kabla ya SRC kulikuwa na board tu ya kawaida, na kabla ya hiyo board, kila idara ya serikali, kila employer kwa serikali, awe parliament, iwe judiciary, iwe executive, kila mtu alikuwa anakaa chini anatengeneza mshahara ya wafanyikazi wake. Serikali ikaangalia ikasema, tukiendelea hivi hatutaweza kumanage. Ndio ikatengeneza SRC, tume ambayo itakaa chini iamue ni vipi ni mshahara ya aina gani wafanyikazi wa serikali watafanya nini, watalipwa, ni marupurupu ya aina gani wafanyikazi wa serikali watalipwa. Na ukumbuke ya kwamba wakati SRC inakuja already kulikuwa na mishahara za watu walikuwa wanapata. So hata wakati huo SRC ikikuja, kuna vile ilipunguza mshahara wa mfanyikazi wote kwa sababu sheria haikubali.
SRC pia inafanya jukumu la kufuatilizia labda Tutumie mfano wa rais mstaafu ama mbunge mstaafu ama seneta mstaafu, inafanya pia jukumu ama ina jukumu la kuhakikisha kwamba marupurupu yake yanalipwa?
Mtu akishastaafu, SRC huwa imepanga retirement benefits zake zitafanana namna hii. Sasa kama ni kuhakikisha kama amelipwa ama hajalipwa, hiyo ni stage ya employer kuimplement ile SRC imewa advise. Unaelewa? When it comes to, tukifika wakati wa implementation, hiyo ni jukumu la mwenye kazi, mwenye ameandika watu kazi. Sisi ni kuimplement, kukuambia Bwana Dickens, utalipa mfanyikazi wako shilingi 2. Sisi tukishakwambia hivyo, ni jukumu lako kufanya nini? Kulipa. Mfanyikazi wako akikuta haumlipi, ni SRC ishawahi ishasema tayari, pengine hajui. Mara nyingi watatuandikia barua waseme, "Oh, kwa nini mimi nimeenda kustaafu na silipi pesa zangu, shida iko wapi?" Huwa tunamwelekeza tumwambie, nenda ofisi fulani ama uende National Treasury uulize kwa nini haulipi zile pesa ambazo tushaambia mwajiri akulipe kama umestaafu.
SRC ipo na nafahamu kwamba inatambua kwamba uchumi umekuwa mgumu sana hata kwa wafanyakazi wa umma ambao SRC inawashughulikia sana kwa masuala ya mishahara na marupurupu. Unafikiri kwa sasa ni wakati wa kusema kwamba mtumishi wa umma ama mfanyakazi wa umma anaweza kuongezewa mshahara, ama pia uchumi kuwa mgumu zaidi inamaanisha serikali imekosa pesa?
Wakati SRC inaamua ni mshahara gani utalipwa kwa wafanyikazi wa serikali, huwa kuna ile tunaita miaka 4. Kuna vipindi vya miaka 4. Baada ya kila mwaka wa 4 tena tunaangalia upya tuko wapi, tufanye nini. Baada sasa kwa mwaka huu wa 2024 tunamaliza kipindi cha awamu ya tatu tangu tuanze. Kulikuwa na awamu ya pili, ya kwanza ambayo ilianza mwaka wa 2013 mpaka 2017. Mishahara zikaangaliwa, zikaamuliwa. Kipindi cha pili kikaanza mwaka wa 2017 hadi 2021. Mishahara zikaangaliwa, kuna zile zilisongeshwa juu, kuna zile zilibaki hapo. Kipindi cha tatu ambacho ni hiki kilianza 2021 up to inaisha next year 2025. 1st of July 2025 inatakana tuwe tumeanza kipindi cha nne. Okay? Kwa hivyo mishahara zinaamuliwa baada ya kila miaka 4. Na katika huo uamuzi, vile nimesema, lazima tuangalie budget, lazima tuongee na serikali, tuulize serikali, tunataka tuanze kipindi cha nne, ni pesa ngapi iko? Tutafanya proposal zetu, tutafanya proposals tuseme vile maisha yamekuwa magumu, tunaona tusonge hapa, na kusonga hapa tunahitaji budget inafanana hivi, ndio niongeze shilingi 2 kwa mshahara wa mtu, shilingi 5, shilingi 10, 100, vitu kama hizo. Tukishafanya proposals, National Treasury itakaa chini tuambie, na unajua hiyo mshahara sasa itakuwa ya the next 4 years. Itatuambia hapana, hiyo pesa iko yote, ama hiyo pesa haiko, ama iko kiwango fulani. Ikishatuambia hivyo, tunarudi kwa vitabu, tunaanza kuadjust. Tuseme tulitaka, tuseme milioni 2, napeana mfano, tulitaka milioni 2, lakini National Treasury inasema haina milioni 2, ina 100,000 shillings. Lazima tukae chini tena tuanze ku adjust. Hizo adjustments lazima zifit, zitoshe. Na utakuta wafanyikazi wa serikali kwa saa hii tuko karibu kufika, saa hizi tuko about 9,000, almost going to 10. Ni wafanyikazi wengi. Na unajua serikali itaendelea kuandika watu kwa sababu population imekuwa kubwa na lazima ideliver services, na kudeliver services unahitaji manpower. So hakuna siku utaniambia serikali haiandiki andiki watu. Lazima iandike, lakini hata huko kuandika lazima uandike kwa maadili fulani, tusije tukaenda beyond ile budget ambayo serikali iko nayo. Yeah.
Kuzungumzia kuhusu bajeti tu, kabla ya kuuliza swali lingine kuhusu masuala ya SRC, serikali ya sasa ya Kenya Kwanza, wakati iliingia ofisini, rais aliweza kupendekeza kuteuliwa kwa maafisa wa serikali ambao wanajiita kwamba CASs. Na kikatiba, mahakama ilisema kwamba hawajatambulika hasa, haiko wazi kwamba wanapaswa kuwa pale. Jambo kama hilo likifanyika, SRC inapendekeza labda hawa ma CAS walipwe pesa ngapi na labda kwa nini?
Kwanza niseme hivi, mahakama haikusema hawatambuliki. Mahakama ilisema ya kwamba wakati proposal ilienda kwa Public Service Commission, Public Service Commission iliamua kiwango fulani, namba fulani ya CAS ambao serikali inaweza kuajiri. So ikasema kama ni hii namba, basi mwende mfanye the right process.
Right process ni kwamba muende public participation, mufuatilie mikakati zimewekwa ku create ofisi kwa serikali. Haikusema ati haitambuliki, lakini ilisema namba ni namba fulani peke yake. Sisemi namba kwa sababu sijui exactly kama ilikuwa 26 ama 24, ni around there. Kwa sababu hawajakamilisha hiyo, hatuwezi kaa chini tuanze kutathmini mshahara ya ofisi ambayo haiko. Lazima wakae chini wamalize mikakati, watuletee request, watuambie tunataka mtupatie request ya hii role. Unaelewa? Ikishafanyiwa ile inayotaka kufanyiwa ndio ikuwe kikamilifu kisheria, tutakaa chini ndio tukague hiyo kazi, ndio tuweke mshahara hapo na pia tuweke marupurupu.
Baadhi ya majukumu ya SRC ni mojawapo ya mkutano mkuu ambao unatarajiwa mwezi Aprili.
Yeah.
Umuhimu wa mkutano kama huo watatu wa masuala ya kutathmini mishahara na wanasema kwamba National Wage Bill, malimbikizi ya mishahara ya wafanyikazi wa umma na serikali ni gani hasa, na kuelekea Aprili hiyo, pale nyuma kuna mkutano kama ambao umeweza kutendeka?
Pale nyuma tumekuwa na mikutano kama hizo kama mbili hivi. Nitazungumzia wa pili kwa sababu wa pili nilikuwa kwa ofisi ya SRC tukifanya, na ilifanyika mwaka wa 2019. Tukakuja na resolutions mzuri sana, zingine tumeshakamilisha kuimplement. Sio sisi tulikuwa tuna implement kila kitu. Kulikuwa na different sectors kwa serikali ambazo zilikuwa zina implement different resolutions. Upande wa SRC yetu lazima iambatane na mishahara na marupurupu. Vitu vingine kama nambari ya wafanyikazi wa serikali, hiyo si yetu, lakini kuna vile tunahusika. Tunahusika vipi? Nambari ya wafanyikazi wa serikali, sisi ndio tutaamua mshahara, so tunajua hii mshahara ita cost serikali pesa ngapi ya revenue, kwa sababu serikali ita collect pesa X. Hiyo pesa X ni pesa ngapi inaenda kwa mishahara ya wafanyikazi wa serikali ukicompare na the rest of the population. So hiyo ya pili hivyo tulifanya tukafika hapo. So wakati serikali imebadilika, tukapata rais mpya, Dr. William Samoei Ruto, akakaa chini na cabinet na wakaamua ya kwamba, haikuwa cabinet peke yake, national government na county governments walikaa chini wakaamua lazima tukuwe na kongamano lingine la tatu. Hili ni la tatu. Mwaka huu mwezi wa Aprili tarehe 10, itaanza tarehe 15 hadi tarehe 17, na topic itakuwa towards 35%. 35% ni imewekwa kwa sheria ya Public Finance Management Act. Nasoma kwa Kiingereza ndio msikilizaji wako aelewe.
Naam.
Katika hiyo act inasema ya kwamba ile pesa, total revenue ile serikali imecollect from taxes ambayo inatakana ilipe mishahara za wafanyikazi at national government, at county governments, isipite kiwango cha 35% of the total revenue. Tuseme kama umecollect shilingi milioni 2, usitumie more than 35% ya hiyo pesa umecollect kama serikali kulipa mishahara ya wafanyikazi wa serikali. Tuko pamoja? Ndio kwa sababu tukachukua hiyo topic ya towards 35%, kwa sababu kwa saa hii ni institutions chache sana. For example, counties peke yake, counties around sita peke yake ndio wamemanage kuoperate between 0 to 35%. Zingine zote ziko above. National government, uzuri, hakuna ile idara ya national government ina operate beyond 35%, hakuna. Ndio tukasema ni vipi, ni nini tunaweza fanya so that turudishe mishahara ya wafanyikazi ama tutathmini mishahara ya wafanyikazi not to go beyond 35% of the total revenue collected. Ndio kwa sababu tukaamua, ndio rais akaamua, rais, national government na county government wakaamua lazima tukuwe na kongamano la tatu. Kufanya nini? Kufanya vitu vingi. Ni sababu gani tunapita 35%? Ni wapi tunakosea? Tunajiuliza ni vipi tunaweza increase revenue. Unajua uki-increase revenue ni kama ku-increase size ya ugali. Uko na watoto 10, kaugali kakiwa kadogo, mtang'ang'ania. Ugali ikiwa nyingi, mtakula kiwango kile, mtakula mshibe, ingine itabaki muweke, hata sasa mlishe mbwa, paka na vitu vingine, hata mlishe jirani, si ndio? Lakini sasa revenue ile tuna collect, ile pesa tuna collect kama serikali ni kidogo.
Na hiyo kidogo tunatumia nyingi kwa sababu tumeenda beyond 35% kulipa wafanyikazi wa serikali ambao ni small percentage sana ya the total population ya Wakenya. Hapo tunaelekea wapi? Hatuelekei pazuri. Mfanyikazi akiandikwa kwa serikali, hata awe mmoja, ina impact wage bill, si ndio?
Naam.
Unakuta hiyo 35% tunapita tu, saizi tuko kwa 43%. No, saizi this year we are about 2024, 2023, 24 tuko about 40%. The last financial year tulikuwa around 43%. So unaona tumeanza kupunguza kidogo kidogo.
Inapunguka.
Why? Pia revenue upande ule, mikakati zile rais ameweka zinasaidia revenue kukuja juu.
Naam, asante sana Bi Nelly. Mpenzi mtazamaji, tukimalizia katika wakati wetu wa lala salama, nimuulize mgeni wetu aweze kutueleza ama kutuambia kama ana jambo la ziada kwa mpenzi mtazamaji kuhusu SRC na masuala ya malimbikizi ya mishahara ya watumishi wa umma katika taifa.
Kitu cha kwanza nataka niwashukuru wafanyikazi wa Kenya. Wanatia bidii kulingana na ile environment wanafanya kazi nayo. Hawajakataa kufanya kazi kwa sababu mshahara ni kidogo. Tunaelewa kama SRC ya kwamba maisha ni magumu, na maisha si magumu tu kwa mfanyikazi wa serikali. Maisha ni magumu kwa hata wale watu ambao hawafanyi kazi kwa serikali, hata wale ambao hawafanyi kazi. But tuvumilie kidogo, tumpe rais muda atuelekeze kwa ile njia anaanza. Kitu cha kwanza chenye napenda wakati rais anasema lazima kila mfanyikazi alipe taxes. Unajua kila mfanyikazi akilipa taxes, at least hiyo revenue naongelelea itaenda juu. But ukilipa taxes pia wewe kuna vitu na expect kutoka kwa serikali. Fanya nini? Nikufanyie. Unifanyie hii, nikienda hospitali nipate dawa. Nikitaka shule ya government nitapata shule ya government. Nikitaka hii kutoka kwa serikali nipate. Huduma improve. So tutazidi kama SRC kutathmini mishahara ya wafanyikazi, na sio kila wakati tukikagua kazi za ziko kwa serikalini mishahara zinaenda juu.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tukimalizia mizani, amekuwa basi ni mgeni wetu Bi Nelly Shubwe, tukizungumzia maswala na utendakazi wa SRC pamoja na mishahara na marupurupu ya watumishi wa umma kuelekea katika mkutano mkubwa wa SRC wa maswala ya mishahara hiyo mwezi huu wa Aprili mwaka huu wa 2024. Toka mezani, mpenzi mtazamaji, kama kawaida, mimi ni Dickens Luvanda. Kwa heri ya kuonana tena.